Wa Mungu wamebeba baraka zako. Watumishi wa Mungu wamebeba neno la kukuvusha. Oh, ranto ramando. Baba, waimarishe watumishi wako, waimarishe watumishi wako, uwashike kwa mkono wako wa kuume wenye nguvu, wategemeze. Lanta ramando rabosh, katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshangilie Bwana kwa mikono yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema pindi ambapo Musa alipomwambia Yoshua akapigane na kabila fulani la watu ambao mwanzoni walianza kufanya vita na wana wa Israeli, Biblia inasema Musa akapanda juu ya mlima. Alafu alipopanda juu ya ule mlima akaanza kuomba. Wakati anaomba, Yoshua alikuwa anaenda kupigana. Wakati Yoshua anapigana kupitia maombi ya Musa, Yoshua alikuwa anashinda. Lakini kwa sababu alipigana siku nzima, Musa alikuwa ameinua mikono, Biblia inasema mikono yake ikachoka. Kwa hiyo pindi aliposhusha mikono, Israeli walipigwa. Lakini pindi ambapo mikono yake iliinuka, Israeli walishinda. Biblia inasema Haruni na Huri wakapanda, wakamwekea jiwe akalie, alafu wakaishika mikono yake wakaitegemeza. Haleluya, haleluya. Kupitia maombi yetu tunawategemeza watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sasa hii nataka tuombe kwa ajili ya kanisa. Haleluya, haleluya. Biblia inasema vita vya kanisa ni dhidi ya malango ya kuzimu. Haleluya. Nitalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Malango ya kuzimu hayatalishinda. Inamaanisha kanisa liko kwenye vita dhidi ya malango ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuelezee kwa ufupi ili tunapokwenda kuomba uombe kwa upana na kwa ufahamu. Haleluya. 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 Napokuambia mlango, malango ni tofauti na mlango. Bwana asifiwe. Kwa tafsiri ya Kiingereza Biblia inasema ni mageti. Sasa nikisema geti, usichore picha ile geti lako pale kwako. Haleluya. Haleluya. Ili shetani alishinde kanisa anatumia malango. Nini maana ya malango? Malango ni njia ya kuingia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anatafuta njia. Haleluya. Kanisa lolote ambalo limeporomoka, angalia msingi wa kuporomoka kwake. Utakuta ndani ya hilo kanisa kuna chuki, kuna ubinafsi, kuna wivu, kuna fitina, kuna faraka, kuna kutokuelewana, hakuna umoja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shetani anapoanza kufanya vita na kanisa, anaangalia influence, anaangalia ile mipenyo, anaachilia mapepo ya hasira. Bwana Yesu asifiwe. Anaachilia mapepo ya chuki. Bwana asifiwe. Na yakishapata mlango tayari kanisa linaanza kushuka. Na niko hapa kwa ajili ya kukwambia, ukiona kanisa lolote ambalo limekufa kwenye eneo la maombi, kanisa lolote ambalo wakati wa kuomba watu wanalala, wakati wa mahubiri watu wanalala, halifundishi neno, kimbia kwenye hilo kanisa. Pastor, ninakupenda, lakini kwako maisha yangu hayako salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwako biashara yangu haiko salama, afya yangu haiko salama, familia yangu haiko salama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa ambalo ni moto, Disciple Nation Church, ni kanisa ambalo Mungu amelichagua na ametuketisha mahali hapa, na kuna moto ambao unawaka mahali hapa kwa ajili ya wale watu wanaoomba kila siku kwa ajili ya kuchochea moto wa madhabahu. Haleluya. Mahali hapa maisha yako yako salama, familia yako iko salama, biashara yako iko salama, kampuni yako iko salama, ndoa yako iko salama. Haleluya. Hebu tuombe. Wakati tunaomba maombi ya vita, nitaomba usiombe maombi ya rehema wala shukurani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hatuwezi kupata ushindi tusiponia mamoja. Bwana asifiwe. Lazima tukubali kushikamana. Alafu tunapotuma fire kwenye ulimwengu wa kiroho, kuna vitu vinaanza kubadilika. Kuna milango ambayo shetani ameifungua kwenye kanisa letu, tunaanza kuifunga. Haleluya. Haleluya. Twende mbele za Bwana.
Shatalatokaba. Omba tu, omba tu. Ukisikia kunena kwa lugha unampiga chenga shetani. Rapa pa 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 pa. Haya ni maombi ya vita. Karida boshata. Kanisa dhidi ya malango ya kuzimu. Ropromoshata. Karina mana. Lantashataraba. Inasimama mbele ya malango ya kuzimu katika ulimwengu wa kiroho. Karapashatata. Laprakosa. Leratosa talada. Orobosha. Aha. Omba tu, omba tu. Fanya vita, fanya vita. La pa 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 pa. Hii ni familia yako ya kiroho. Hii ni nyumba yako ya kiroho. Mahali hapa kuna baraka zako. Omba tu, omba tu, omba tu. Fanya vita, fanya vita. Ra pa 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 pa. Yes. Omba, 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 omba. Yes, yes, yes. Haribu, haribu, haribu kwenye ulimwengu wa roho. Pindua kila falme, pindua kila falme. Kitu cha kushambulia ni hayo mapepo ya binafsi, ni hayo mapepo ya wivu, mapepo ya mafarakano. La ta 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 ta. Ra pa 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 pa. Kuna moto unawaka kwa ajili ya hili kanisa. Reshata parika tosa talaba antosha talila repa kata ta ta. La jazokotelina amprakasata kokote alikokaa. Yes, mapepo yaliyoachiliwa. Kokote alikokaa, iwe mhengo kwenye anga, iwe yapo kwenye ardhi, iwe yapo kwenye hewa, iwe yapo kwenye mioyo ya watu, kwenye fahamu za watu, napitisha moto, nalipua, nalipua. Karaposha tata. Omba, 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 fanya vita. Rababababababa. Maanisha tu, maanisha. Hii sio kufanya kwa akili zako. Mwachie Roho Mtakatifu. Omba kwa bidii, omba kwa bidii. Mwachie Roho Mtakatifu. Rabababababa. Chochea moto wa madhabahu. Chochea moto wa kanisa. Haribu, haribu, haribu chochote cha adui. Yes, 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 namna hiyo. Namna hiyo, fanya vita, fanya vita. Rabababababa. Huu ni mlima wa Bwana, mahali pa makimbilio ya wengi wamtafutao Bwana. Rabababababa. Anaposhuka kwenye mlima, miamba inapasuka, mawe yanasambaratika. Rabababababa. Washa tu moto, washa tu moto, washa tu moto, washa tu moto. Kemea aina ya mapepo yaliyowekwa wakfu na shetani kwa ajili ya kushambulia madhabahu yetu. Rabababa. Repromoshata rashata kataladaba tarika manda leprakosa talina mando robosha lejaswa katalina repababababa matosh kataba latosha rababa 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 karatosha talaba entanasa leratosha ta rababababa. Na washa moto kwenye ulimwengu wa kiroho, na washa moto kwenye ulimwengu wa kiroho. Hayo mapepo, hayo majini, wakuu wa giza, wafalme, majeshi ya pepo wabaya, nalipua, nalipua, nalipua. Washa moto, washa moto, washa moto. Yes, mikono yako ni silaha, miguu yako ni silaha, kinywa chako ni silaha. Tumia silaha ya damu ya Yesu, tumia silaha ya neno, tumia silaha ya fire. Harabababababa rikashata ratosha talidabo karitamanda. Hivi ni vita, kanisa dhidi ya malango, malango ya kuzimu, malango ya kuzimu. Tunashambulia, tunashambulia. Parababababa. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Rabababababa. Omba tu, omba tu. Kanisa lililokufa moto linaua nafsi za watu, linaua ndoa za watu, linaua familia za watu. Kanisa lililowaka moto, maisha yao yako salama, maisha yako yako salama mahali hapa. Washa tu moto, omba, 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 omba. Oh, rata shanta rato kadaba. Ushindi ni wa kwetu. Wererewosa. Katika jina la Yesu. Unaweza ukamshangilia Bwana. Haleluya. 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 Nisikilize kitu kingine nikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Kelele yoyote ambayo nyuma yake ina nia ya kumsifu Mungu au kumshangilia Mungu, kunakuwa kuna msukumo wa nguvu za Roho Mtakatifu nyuma yake kwa ajili ya kuangusha ngome. Haleluya.
Haleluya! Yesu akawaambia wale wakoma pindi alipowaponya, akamwambia yule mmoja, hawakuponywa wote 10? 9 wako wapi? Nasema kila anayeingia hapa kuna muujiza kwa ajili yake. Haleluya! Hii ni nyumba ya shuhuda. Haleluya! Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Piga kelele zako kwa Bwana.
Haleluya. Haleluya. Sema fire. Fire ya. Haleluya. Tukae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilitaka kuanza somo la mamlaka ya waumini, lakini Mungu ameniambia bado kwenye ufalme wa Mungu kuna mambo ya kuongea. Bwana asifiwe. Leo kwenye ufalme wa Mungu tutaangalia uhusiano wako na familia za duniani. Bwana asifiwe. Kuingia kwenye ufalme wa Mungu tunazaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe. Sasa je, ukizaliwa mara ya pili kunakuwa na uhusiano gani kati ya wewe na hawa wa huku duniani? Ukishaingia kwenye ufalme wa Mungu umehamishwa kutoka ufalme wa giza kuja ufalme wa nuru. Bwana asifiwe. Ina maana umeingia kwenye ukoo mwingine, ukoo wa kifalme. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa watu wako kwenye ukoo wa kifalme, lakini wanaishi maisha ya kiduniani. Unajua kuna huyu anaitwa Princess Diana nafikiri. Kuna princess mmoja alikufa kwenye ajali kwa sababu alikuwa anachanganya maisha ya kifalme na maisha ya uraiani. Kilichompata ilikuwa ni hatari kubwa sana. Watu wa miaka ile nakumbuka wanakumbuka hicho kifo chake. Sasa ukifuatilia historia, alikuwa anachanganya maisha ya kifalme na ya mtaani. Mimi nakwambia mtoto wa malkia au mtu akiolewa na mtoto wa mfalme sio mtu wa kawaida. Hata gari analopanda, watu anaotembea nao, mitaa anayokwenda, hata akienda nchi moja kwenda nchi nyingine, ana heshima kubwa sana kwa sababu ni mtoto wa mfalme. Nilikuwa naongelea ufalme wa hapa duniani, lakini tunaongea juu ya ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Tumetofautishwa tunapookoka na kuzaliwa mara ya pili, sisi sio wa kawaida. Bwana asifiwe. Na tusingekuwa tunashangilia sana kuzaliwa kwetu kwa kiduniani. Birthday zetu tungekuwa ni wakati wa kuumia sana kwamba Na ukiangalia kwenye Biblia, Ayubu alilaani siku yake ya kuzaliwa, kuzaliwa kidunia dunia. Yeremia alilaani siku ya kuzaliwa. Watu wa mataifa ndio walisherehekea sana siku zao za birthday. Wa kwanza alikuwa ni Farao. Farao alisherehekea birthday yake, na siku hiyo hiyo mtu akakatwa kichwa. Si mnakumbuka ndoto ya Yusufu? Ndoto ya Yusufu ilitimia siku ya birthday, mtu akaondolewa kichwa siku ya birthday. Ikaja wakati wa Yohana, Yohana Mbatizaji aliondolewa kichwa siku ya birthday, wakati Herode anafanya sherehe yake. Wakati wa ile sherehe yake wakachinja Yohana mtu wa Mungu. Kwa hiyo birthday asili yake ni sikukuu ya watu wa mataifa. Nisiwaambii msisherehekee birthday, ila ninasema mnaposherehekea birthday muwe makini mnafanya nini. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kikubwa sana siku uliozaliwa kimwili. Lakini leo nataka nikwambie siku uliozaliwa kiroho ni ya muhimu sana kuliko siku zote za maisha yako. Na Yesu, tutakwenda kwa Yesu tu jinsi alivyozaliwa.
Na jinsi alivyokutana na wanadamu na aliwaambiaje, kuanzia mama yake, baba yake, ili kujitofautisha kati ya uzao wa duniani na uzao wa mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uhusiano wako na familia za duniani katika ufalme wa mbinguni, kuna uhusiano gani kati yako? Kwanza tunamuona Yesu anatufundisha kusali. Anatuambia tusali vipi? Baba yetu uliye mbinguni.
Hallelujah.
Anatuonyesha tunaye baba. Baada ya kuokoka unaye baba, sio yatima wewe. Unaye baba yuko mbinguni. Bwana asifiwe. Na kuna vitu baba yako anavipenda. Baba yako wa dunia anaweza akapenda usome, lakini akakwama ada za kukusomesha. Baba yako wa dunia anaweza akakukataa, wakakwambia tangu tumboni toa hiyo mimba, lakini yuko baba wa mbinguni. Haleluya! Yuko baba yetu wa mbinguni. Huyo baba yetu wa mbinguni, leta hiyo hiyo. Huyo baba yetu wa mbinguni, yeah? Huyo baba yetu wa mbinguni ni mzuri sana. Bwana asifiwe. Mapenzi yake yatimizwe. Anayo mapenzi mema kwa ajili yako. Ndio maana umezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Zile mbegu zimejaa mizimu, zimejaa matango mwitu ya huko ya ukoo, lakini umezaliwa kwa mbegu isiyochakachuliwa. Haleluya! Ukazaliwa mara ya pili. Ndio Yesu alipoingia tumboni kwa Mariamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akajikuta yuko kwenye tumbo la Mariamu. Ndivyo na wewe ulivyozaliwa mara ya pili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikodemo akasema, je, nitaingia kwenye tumbo la mama yangu? Akasema, wewe na mandevu yako yote hayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Haleluya! Sema, nimezaliwa na Baba wa mbinguni, mimi ni kiumbe kipya.
Nimezaliwa Baba, mimi ni kiumbe kipya.
Haleluya. Ngoja nikupe ukoo wako. Mambo ya kusema mimi ni Mchaga, sisi ni ukoo wa Mangi, sisi ni machifu, kwenda. Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9. Njoo nikuonyeshe ukoo wako sasa. Mambo ya kujisifia Unyakyusa wako, Umeru wako, ndio maana mizimu inakufuata sana. Mimi Masai bwana, tunadumisha mila, wewe zitakugonga. Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9. Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9.
Yes.
Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9. Sikia hilo neno. Anasema hivi, Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9. Bali ninyi, sema bali sisi, Oh, ni mzao mteule.
Bali sisi. Yes.
Haleluya. Ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Nakwambia hizo ndio title zetu.
Yes.
Chosen generation. Haleluya. Mzao mteule mpo? Nasema wazao wateule mpo? Sema fire. Fire ya. Haleluya. Wazao wateule. Ninaongea na wazao wateule.
Yes.
Nakwambia mtoto wa mfalme akizaliwa, nchi nzima inachanganyikiwa, amezaliwa. Ndio maana Yesu alizaliwa, dunia ilitikisika. Haleluya. Herode anachanganyikiwa kwenye kiti ya kikaliki. Kuna watu walipozaliwa hapa duniani, oh, kuzimu ilijua. Ndio maana vita vilianza tangu ukiwa mtoto. Walikukataa tangu tumboni, lakini ukatokeza duniani. Kwenye kukua wengine walisuswa huku na kule. Nakwambia hata Yesu alikimbizwa Afrika. Haleluya. Haleluya. Lakini ni uzao mteule. Pamoja na vita vyote, wewe ni mzao mteule. Wewe ni mzao mteule.
Chosen generation, royal priesthood. Hallelujah. Nakwambia sisi sio wa kawaida. Ndio maana shetani anatumaindi sana. Taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Alafu kazi yetu unajua ni nini? Mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Haleluya, haleluya. Sema nasikia raha.
Nasikia raha.
Nimejijua mimi ni nani.
Nimejijua mimi.
Nasikia raha.
Nasikia raha.
Nimejijua mimi ni nani. Haleluya. Sasa Yesu huyo alipokuja duniani, hapo watu wanataka kumchanganya changanya. Kakiwa katoto wanakachanganya. Luka, sikia kitu Mama Maria alichojibiwa. Maana kuna wengine wanasema ni mama wa Mungu, sijui ni nani. Sikia huyo mama yake alivyojibiwa. Alijijua yeye ni nani na amekuja duniani kufanya nini. Wakataka kujiletaleta watu wa duniani, kujipendekeza pendekeza. Na alikuwa anasema makusudi ili ajitambue yeye ni nani. Luka 2:48. Haleluya. Nataka niuelezee ukoo wako vizuri ili watu wa duniani wakikuletea za kuleta unawapa. Luka 2:48. Unaona? Tuanzie 46. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona. Wanamtafuta nani? Yesu. Walifikiri ni mtoto wa kawaida, amepitia tu kwenye tumbo lenu, leo mtamuelewa. Anasema ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni. Sema maeneo yetu ni hekaluni. Ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabu fahamu zake na majibu yake. Mimi nikwambie, ukishazaliwa mara ya pili watakushangaa majibu yake na fahamu zako. Biashara yako wataishangaa. Akili zako sio za kawaida bwana.
Hallelujah.
Haleluya. We ni wa ajabu ajabu. Wanasema huyu ni vipi? Waulize wakina Petro wauza samaki, hata shule hawajaenda. Ndugu walipojaa Roho Mtakatifu, hey, wakasema hawa si ndio wale wakina nani? Wakagundua wako pamoja na Yesu, wamezaliwa mara ya pili.
Amen.
Hakuna kitu kinawashinda, ni watoto wa ufalme wa Mungu.
Amen.
Anasema na walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia. Sasa mama yake wa duniani anajiletaleta, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Ambia mama, koma, sina baba hapa duniani. Yaani kuna saa unajitoa ufahamu. Maana nitakulaani, laani kama ni kwa ajili ya Yesu, toa vilaana vyote, usichelewe, maliza zote kwa ajili ya Yesu. Wewe baba wa kidunia hii unanitishia mimi? Haya, akawaambia, kwani kunitafuta hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Kwa nini mnanitafuta? Hamkujua inanipasa niwe nyumbani kwa baba yangu? Unaona majibu hayo? Unaona majibu hayo? Eti unaacha kuja kanisani eti kwa sababu umetishiwa na mtu wa dunia hii. Unaacha kumtafuta Mungu wako. Yesu katoto tu ni katata kweli kweli, kanamjua baba yake OG. Haleluya!
Amen.
Mliozaliwa mara ya pili mpo.
Tupo.
Mnatishwa na nani sasa? Eti kwa nini huji kila Disemba kutambika? Tutakutoa kwenye koo. Toeni kwanza, nilishatoka zamani. Mnatisha nani?
Hallelujah.
Hata kwenye hesabu zenu nitoeni. Nasema nitoeni kwenye hizo hesabu, eti kuhesabiwa. Mnanihesabu mimi nani kwenu? Sasa ngoja nikujulishe ukoo wako. Bwana asifiwe. Ukoo mteule, watu wa miliki ya Mungu. Haleluya!
Amen.
Makuhani wa kifalme. Sasa mama amejichanganya, anasema imenipasa kuwa nyumbani. Nao hawakuelewana neno hilo alilowaambia. Hakuelewa, lakini Mariamu alielewa. Alijua yule malaika alimwambiaje. Anambia huyu mtoto utapata uchungu sana kupitia yeye. Akampa ukweli. Alianza kujitenga na baba yake wa duniani mapema. Yohana 2:4. Hey. Yohana 2:4. Leo tutamfuatilia Yesu tu. Maana yeye hakuzaliwa kibinadamu. Naona jinsi ambavyo wanadamu walikuwa wanajipendekeza kwake na anawapa. Yohana 2:4. Yohana 2:4.
Kitabu cha Yohana sura ile ya pili na ule mstari wa 4, Biblia inasema Yesu akamwambia mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia.
Basi ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema kabisa woman, yani wewe mwanamke, tuna nini mimi na wewe? Yani saa hiyo uende kwa mama yako na wewe mwanamke. Yesu huyo ikifika saa yake, nikwambie, nyumbani alikuwa na adabu nzuri kama kawaida, lakini anapotaka kujitambulisha katika ulimwengu wa roho, yeye ni nani, ni lazima ukoo ukujue. Inapofika saa ya Mungu na wewe, mtu asikuguse. Bwana asifiwe. Ukoo usikuingilie. Inapofika saa ya ishu ya ufalme, mtu asikusumbue. Nasema msinitabishe. Inapofika saa ya ufalme, dini isinisumbue, ukoo usinisumbue, serikali isinisumbue. Natoka serikali ya mbinguni. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni saa ya kutenda muujiza. Mama anasema, maana kuna wengine mpaka wapite care off kwa mama eti ndio ambembeleze mtoto wake. Mama mwenyewe aligonga mwamba akasema, mwanamke, saa yangu haijatimia, sifanyi mambo kwa kupelekeshwa, nafanya mambo kulingana na saa za mbinguni. Bwana asifiwe. Hiyo ni mojawapo. Tuendelee. Yesu naye aliishi duniani, lakini akiwa mwana wa Mungu. Kwenye hii title lazima uwe mbishi, la sivyo watakupelekesha tu kama staili zingine za kidunia. Nataka nikujulishe, ukiwa mwana wa mfalme unakakaaje? Wakajileta sasa ndugu zake. Marko 3:21. Maana kuna wengine watakuona ni kichaa. Nasema amechanganyikiwa siku hizi, anashinda tu kanisani, ni kwenye maombi tu. Ambie zimo zote sijachanganyikiwa. Marko 3:21. Marko 3:21. Unaona? Tuanzie 20. Mkutano wakakusanyika tena, hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Unaona? Huyu ni Yesu. Kuna saa watakuona kama chizi, wala isikusumbue. Wanasema yani siku hizi hashikiki. Nasema umezaliwa ukoo mwingine bwana, wasikusumbue eti watanielewaje? Siku hizi mambo yao si uzuri, achana nao. Bwana asifiwe. Anasema nao waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema ana Beelzebuli. Na kwa mkuu wa pepo kuwatoa pepo. Akawaita akawaambia, shetani awezaje kumtoa shetani? Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hawezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Amen, nawaambia, dhambi Zote watasamehewa wanadamu, na kufuru zao watakazo kufuru zote, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele, kwa vile walivyosema ana pepo mchafu. Wakaja mamaye na nduguze, wakasimama nje, wakatuma mtu kumwita. Na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Bwana asifiwe. Mama zako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Kuna kipindi dada yangu alinifuatilia sana. Nilipofika tu kutoka Marekani, nimeng'ang'ana kazi, mama akasema, jamani, mfuatilieni mdogo wenu. Nafikiri akili amechanganyikiwa. Unajua kutoka Marekani kurudi Tanzania, maana ilipita sijui kama sijaulizia mama yuko wapi, dada yuko wapi. Mimi nasema tu moto upite, watu wafunguliwe. Maana nilipofika watu zaidi ya 50 wako wamenizunguka. Utapiga simu kwa mama saa ngapi? Nikasema hawa ndio ndugu zangu. Bwana asifiwe. Siku moja nilishangaa niko hapo juu control room, ni usiku, namwangalia mtu mbele yangu nasema, huyu mbona kama mtoto wa dada yangu. Sijakaa sawa, nakuta kumbe dada yangu naye amepanga foleni, ametoka huko Rukwa, amefunga safari na mtoto wake wamekuja. Mpaka nikasema, Mungu wangu, yani mpaka ndugu zangu wananifuata huko, imekuwaje? Unajua kuna saa kanisa ndio ndugu zako, watu waliookoka ndio marafiki zako, ndani ya nyumba ya Mungu ndio viwanja vyako vya kustarehe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni kina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hata ndugu zako wanageuka. Ndio maana natamani sana kanisa tuonane kama ndugu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Jana tulikuwa na harusi moja nzuri sana hapa. Yule kijana aliniambia, mtumishi, mimi ninataka kuoa, lakini mambo ya harusi yananichanganya akili, sijui nifanyeje. Nikamwambia uko kanisani, tutachanga kila kitu, pilau watu watakula, soda watu watakunywa, hata kama watakunywa vipotable, lakini wamekunywa soda. Haleluya. Ana mke tayari saa hizi. Hebu mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kanisa la kwanza walisema hata maskini ya kuonekana ni nani, tajiri ya kujulikana. Wote walikuwa kitu shirika. Hili ndilo kanisa la ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Lazima tubebane. Usiseme kwani tuna ukoo naye. Watu ambao wamenisaidia sana kwenye maisha nilipokuwa napita mahali pagumu ni watu wa kanisani. Nilipokuwa nimefika mahali sijui nitoke namna gani, ni kweli ndugu zangu wamenisaidia sana, lakini ndani ya nyumba ya Mungu wamenisaidia sana. Ilipofika saa ya kusafiri kwenda Marekani, nilipitisha tu ukoo mzima, nikawaambia jamani, mtoto wa kwanza kwenda Marekani, ukoo tufanye mchango. Wengine walicheka mpaka wakavunjika mbavu, lakini ndani ya kanisa watu wachache tu, wawili tu wakasema hizo hapo, nenda. Nasema kanisani kuna majibu, ndani ya nyumba ya Mungu kuna majibu, ndani ya ufalme kuna majibu yote.
Yes.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tusaminiane, tuheshimiane. Yesu aliwaona ndugu zake ni wale wanaolisikia neno la Mungu. Ndugu zake ndio wale wanaosikia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Luka 11:27 mpaka 28, Luka 11:27 mpaka 28. Naona muda wangu unakwenda kasi, nitakusomea tu vifungu ukasome mwenyewe. Kuna mama mmoja alijifanya kielele kumsifu Yesu. Sikia majibu aliyoyapata. Eti limebarikiwa tumbo ulilobebwa, sijui maziwa ulioyanyonya. Yesu akamcheki akasema amebarikiwa anayesikia neno la Mungu na kulifuata. Haleluya! Masifa ya mama, masifa ya baba, achana nayo. Nimenyonya sawa, tumbo sawa. Alijua kwenye tumbo wengi matatizo yao yameanzia kwenye vitovu. Wengi mauchungu yao waliyanyonya kwenye vifua vya mama zao. Unanisifu kwa ajili ya kifua cha mama yangu cha nini? Ninatakiwa nilisikie neno la Mungu, nilitii neno la Mungu. Jana mama mmoja usiku pale akaja ananiambia mtoto analia mpaka na machozi, kitoto kinahemea juu juu hivi, kinahema. Anasema mtoto, ona mtoto anateseka, uchungu mwingi. Nikamwambia mama, weka mtoto kando, mwenye shida ni wewe. Huyu mtoto si ametoka huku kitovuni, hayo matakataka yote ameyabeba kutoka kwako, ametoa macho. Nikamwambia mama, moto upite. Ghafla akanikunja, anaanza, nikamwambia tuliburuzana pale, kanikunja, katoa macho, sio yeye saa hiyo. Vinaongea vitu vilivyokuwa tumboni mwake. Alafu nanisifia kwa tumbo la mamangu. Unajua matakataka gani nilitoka nayo kwenye hicho kitovu? Ndio maana ombea sana kitovu. Watoto wengi wanateseka leo, kuna vitu walivibeba. Anasema mlijifunza uongo tangu tumboni mwa mama zenu. Alafu nanisifia kwa sababu ya tumbo la mamangu. Badala ya kusema moto upite, najitenga na maroho yote yaliyokuja kwenye yangu kupitia tumbo la mamangu. Siku moja namwombea mama mmoja, ni jana juzi tu. Mama, niliposikia hili neno kwamba Yesu alikataa kusifiwa na maziwa ya mamake, nikamwambia kamata maziwa yako mama, moto upite. Yule mama akasema umejuaje, umejuaje, umejuaje? Ndio tumekaa huku.
Amenaswa.
Maana mtoto wake alikuwa anasema akinyonya analikataa ziwa. Kale katoto kana macho ya rohoni, kakiliona ziwa kanaiona mizimu, kakiona ziwa. Wakasema huyu bibi yake alikuwa mchawi na alinyonya uchawi wote, na yeye pamoja nimeokoka, uchawi uko ndani. Tukapiga faya yale maziwa. Naona katoto kananyonya saa hizi. Haleluya! Yesu akasema amebarikiwa anayesikia neno, anayesikia neno. Baraka zako hazipo kwa sababu ya wazazi wako. Nasema baraka zako ziko kwenye neno. Haleluya! Ukisoma Luka 9:59 mpaka 62, kuna jamaa alikuwa anaomba kwenda msibani, anataka akazike. Yesu alimwambiaje? Waache wafu akawazike wafu wao. Nyinyi mnaoenda kutambika kwenye makaburi, nyinyi mnaofanya ibada za mizimu, acha wafu wazike. La sivyo kila siku utaota watu waliokufa, mizimu itakukamata kwenye maisha yako. Luka 12:51 mpaka 53 anasema hapa ndipo alipomaliza yote Yesu. Akasema nilikuja kuwatenganisha baba na mama, mkwe na baba mkwe. Hebu tusimame. Bwana asifiwe. Yesu akasema nilileta upanga, sikuleta amani. Kwenye ukoo kuna mivurugano, wanakuchukia. Hebu leo jitenge, sema ninakwenda kwenye ufalme wa Mungu, ninaingia kwenye ufalme wa Mungu, ninajitenga na roho za mizimu, ninajitenga na maroho ya ukoo yanayofuatilia maisha yangu, yamezuia uchumi wako, yamekutesa, unamtafuta Mungu unashindwa, unataka kuomba uwezi. Nililora bibi, nililora babu. Leo tunakwenda kujitenga katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana, sema katika jina la Yesu, mimi ni ukoo mteule, mtu wa miliki ya Mungu, ninatafuta yaliyo juu, sitafuti hapa duniani. Chochote cha ulimwengu huu kinacho nigandamiza nisimjue Mungu wangu, wokovu wangu siwe mzuri, najitenga leo, najitenga leo na kila nguvu za ukoo na kila roho za mizimu zinazonifuatilia maisha yangu,
Tenga kwa jina la Yesu. Kamata kitovu chako, sema najitenga chochote kilichotoka kwa wazazi wangu kinachotesa maisha yangu, chochote, roho ya hasira, roho ya wivu, roho ya uongo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nazitoa leo, nazitoa leo. Riba kasana ondorobosata zepekekeke, najitenga na ukoo, nasema jitenga na ukoo. Yesu alikuwa anaongea ili kujulisha ya kwamba damu na nyama, nasema urithi wa Adamu ndio unaotesa kumtafuta Mungu. Urithi ulioupata kutoka kwa Adamu ni wa dhambi. Hebu jitenge. Yesu alisema wazi wazi, alisema wazi wazi, arapapapapapa nokorobosata enderebesa tata nokorobosa rapapapapa. Moto upite kwenye hicho kitovu kinachowasha, moto upite kwenye hicho kitovu, moto upite, moto upite. Atatatatatatatata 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 nokorobosa zopokotata la papa rapapa nokosikita. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Ananda odonobokose zeteteneke inga makaposa, moto pite, moto pite, kukutenga na roho za mizimu, kukutenga na miungu ya ukoo, kukutenga na kutenga leo, na kutenga. Sema natoka, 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 natoka leo, natoka. Mimi ni mzaliwa ukoo mteule, ninaenda kwenye ukoo wangu. Niachie, niachie mizimu, mnafuata nini? Nimetengwa leo, mimi ni wamiliki ya Mungu, namilikiwa na Mungu. Rapa kata tata tata, kataa hizo miliki za kipepo, kataa, kataa, kataa. Ropo sokota rapa papa papa. Kuna mizimu inaolinda watu wengine imekuzuia. Mizimu ya simba, mizimu ya simba, moto pite, moto pite, moto pite. Mizimu ya ukoo naipiga leo, naipiga leo, naipiga leo. Rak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 a ratatatatata ropo kosekete. Huduma zinazotumia nguvu za mizimu zimekuingizia ratatatata. Napiga madhabahu zote zinazoongozwa kwa nguvu za mizimu. Wengine wamepewa fimbo, fimbo za ukoo zinawatesa. Waka moto, waka moto, waka moto. Nachoma hizo fimbo, nachoma hiyo mikia, nachoma hayo mabangili uliorithishwa na bibi. Waka moto, waka moto. Hizo irizi, hayo matunguli walioweka kitovu chako, hayo matunguli walioweka nywele zako ulipozaliwa, moto pite, moto pite. Nachoma, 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 nachoma. Popote kitovu chako kilipopelekwa, iwe ni kwenye mgomba, iwe ni kwenye zizi, nasema moto, moto. Hicho kibuyu, hicho chungu walichokuweka, napasua, napasua, natoka kwenye roho za ukoo, natoka kwenye roho za ukoo. Ratatatata, ratatatata, rakapapa. Mimi ni ukoo mteule, mtu wa miliki ya Mungu. Rakaposa, namilikiwa na Mungu. Natoka gizani leo, natoka gizani leo, natoka gizani leo. Rakaposa, raplota, nakasindereza zopototototo rapapapapapa rakapokoseke. Sifa zangu sio kwa sababu mimi ni Mpare, sifa zangu sio kwa sababu mimi ni Machame. Nasema sifa zangu, nimezaliwa mara ya pili, nimezaliwa mara ya pili. Nakataa Umeru, nakataa Unyakyusa, nakataa Uchaga, nakataa Umasai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa, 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 kataa. Rapapapa, yaliyofanyika wakati unatairiwa, wakati unatairiwa kimila, wakati unachezewa unyago, waliingiza vitu vyao, waliingiza vitu vyao. Moto upite, moto upite, moto upite. Ile damu iliyomwagika wakati Unatahiriwa, ile damu iliyomwagika wakati unazaliwa, moto pite, moto pite kwenye hicho kitovu, moto pite. Nachoma leo, nachoma leo. Atatatata, atatatata, atatatata. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Watu wanakombolewa, watu wanakombolewa. Atatatata, atatatata, atatatata. Napiga, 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 napiga roho za ukoo, napiga roho za ukoo, uchawi wa ukoo, napiga mizimu ya ukoo, napiga, napiga leo, napiga, napiga leo, napiga ratatatata, madhabahu zinazotumia mizimu zilizonigusa, napiga, napiga, napiga. Haleluya. Ropo kosekita. Asante Bwana, asante El Shaddai, asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia Bwana kwa makofi. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Sema, mwana mfalme, niko huru, niko huru. I am free. Hallelujah. Hallelujah. Makofi na vigeregere kwa Bwana. Baba, asante kwa upendo wako wa ajabu. Umeifunua hii siri kwetu Baba. Tujitenge. Romondorobosakata robotonomokotenikata. Unasema nilikuja kuwatenganisha, nilikuja kuwatenganisha. Leo umetenganishwa, leo umetenganishwa. Ropo sata, wewe ni ukoo mteule, mtu wa miliki ya Mungu, ukuhani wa kifalme, kutangaza fadhili za Bwana. Hiyo ndio kazi yetu. Robo sando robo sata ropotonomokosekita. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu kwa kututenga, kwa kututenga, kwa kututenga Bwana. Ninakutukuza na kulihimidi jina lako, ninakutukuza na kulihimidi jina lako. Romo sakamondo ramando robosite zemekikomokoteneza zamando romondo robosetete rimo kopokosekita adana masondo robosite izimito nomokorobo shendereta azamanto nomokosekita. Asante Yesu, wabariki watoto wako wanapotoka saa hii, mkono wako uwe pamoja na bariki matoleo yao kwa utukufu wa jina lako, ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, umetuweka huru sasa. Tusikie kutoka kwako Bwana, wasikie sauti yako Mungu. Oh mtakatifu, kila mmoja akajivunie Baba wa mbinguni, kila mmoja akajivune kwa sababu ya huyu Baba wa mbinguni. Oh ramanda ramanda aramando roboseketininda repete robo santa, ajisifuye ajisifu kwa sababu anamjua Baba, anamjua Mungu. Robo kosenderereta. Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega. Usimwache hata mmoja anapotembea na wewe akauone utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Shangilie Bwana. Karibu kwa ajili ya matoleo, uende na amani ya Bwana, na karibu pia kwa ajili ya mahitaji ya mtu mmoja mmoja.